Channel. Subscribe now.
Ni Jumapili nyingine tukiwa TBC FM saa 6 mpaka saa 9 unatusikiliza, lakini wewe ambao unatutazama najua kwako inaweza ikawa ni Jumamosi usiku ama Jumanne saa 8 mchana. Nipe Tano ndio show ambayo ipo hewani kwa sasa. Tupo hapa kwa ajili ya kuchambua michezo na muziki, unapata nafasi ya kuchagua ngoma ambazo unazipenda. Lakini wewe ambao unatutazama, bila shaka unakuwa unaangalia sana sana mahojiano ambao wageni ambao tutakuwa nao, na leo hii tunatarajia kuwa na mzee Mbwana Ally Samatta, babake mzazi kabisa wa Golden Boy Mbwana Samatta. Mimi naitwa Khalid Ali Gangana.
Twende. Twende wewe.
Gonga tano hapo mzee. Ah, umetisha. Maliza sasa sekondari.
Eh,
Michezo ulienda kuendeleza vipi? Au ndio ukaja Dar es Salaam?
sasa michezo hiyo bwana, nilipotoka Mzumbe Sekondari nikaja Dar es Salaam. Nani babake Hans Poppe huyu? Nani Zakaria Hans Poppe alikuwa RPC Morogoro.
Zakaria.
Akaja shule pale anatafuta askari polisi. Jamani, tunataka askari polisi. Mimi akanivutia kweli alivyokuwa anatamba darasani anatushawishi kwamba na yeye mwenyewe alipokuwa tafu polisi bwana, nyinyi mkija polisi
Jinsi polisi unapokuwa nini nini. Mzee ukapagawa ukakubali kuingia polisi.
nikakubali nikaingia bwana, nikapagawa na nikakubali kuingia polisi.
Kwa hiyo ukatoka pale ukaingia polisi.
Kutoka Mzumbe nikaingia polisi, na wakati ule wasomi kulikuwa hakuna, sisi ndio tulikuwa wasomi wa kwanza. Sasa ndio bahati mbaya tulivyoingia tu sisi tukasema ta Tanzania polisi kulikuwa na mawasiliano ya radio hii, radio communication, radio call hizi, kulikuwa wazungu watupu na Wahindi. Wakati ule alikuwa waziri wetu mambo ya ndani Oscar Kambona, akasema hawa vijana walioingia wasomi wote watakwenda Ulaya kwenda kujifunza mambo ya radio, wazungu hawa simtaki hata mmoja baada ya miaka miwili hapa. Okay, tukaingia huko katika mambo ya electronics.
Electronics.
Nikuonyesha picha yangu, nimekwenda Marekani kwenda kusoma,
Kwa hiyo ulizama mzee mpaka mbele mzee.
nimekwenda Israel, nimezama mpaka mbele
Mzee ulijishaua sana kipindi hiko, yani watu yani uenda Ulaya ilikuwa ni balaa mzee.
kabisa kabisa.
Ukarudi sasa ndio ukaendeleza na mpira sasa.
Sasa nilivyokaa sasa kutulia, sasa ndio tukaanza mambo ya football sasa. Nikatoka Dar es Salaam hapa, nilivyorudi kutoka Ulaya wakanipeleka Morogoro mwaka 65, 65. No, sorry 66.
66.
Nilipotoka Morogoro nikaenda Mara Musoma. Kuna picha hapa ya
Kama kuna picha tafuta tu hapo, tafuta tu, picha ni nyingi.
kuna picha hapa ya Mtalagala Chirangi kama mnamkumbuka. Waliosoma wote na Nyerere. Hii hapa hii. Unaona bwana? Nikaenda Morogoro, huyu alikuwa makamu wa rais wa FAT wakati huo, Mtalagala Chirangi.
Enzi hiyo.
Naona bwana, nikaenda Musoma pale nikapokelewa vizuri, nikawa mwalimu wa timu ya mkoa pamoja na nini na timu yangu ya polisi.
Ukawa mwalimu sasa wa michezo kama coach sasa.
Kwanza nikawa coach wa timu ya mkoa. You see? Kwa hiyo nimetoka pale Musoma tukafanya vizuri tu mpaka safari moja nini Kenya kule walikuwa na Madaraka Day 1st October, Madaraka Day. Wakataka Kenya kutaka timu ya Tanzania kwenda Kenya kwenda kucheza Madaraka Day. Waliipanga kucheza Kisumu. Sasa huyu nani huyu Aden Rage wakati huo yeye katibu akasema, jamani, timu za kanda ya ziwa huko mtuwakilishe, mpeleke timu Kenya kama timu ya taifa.
Madaraka Day kule kucheza.
Madaraka Day inakuwa tarehe 1 Oktoba yao kule, tarehe 1 Oktoba. Basi wakasema okay, kuna timu hapa ya mkoa Mara pamoja na Pamba ya Mwanza wacheze, atakayeshinda anakwenda kuwakilisha nchi kama timu ya taifa. Tukacheza Musoma, wakaja Pamba Musoma, na Pamba wakati ule sio mchezo.
Pamba si iliwahi kuchukua ligi kuu?
Wewe kuchukua ligi kuu. Basi tukacheza nao mpira Pamba na sisi timu ya mkoa wa Mara, tukatoka draw 2-2.
Mara.
Tumeanza sisi kuwafunga wale goli, na walikubali wenyewe, jamani, hii timu ni ya kuotea mbali, nendeni nyinyi kwa kuwa mko karibu hapa, nendeni nyinyi. Kwa hivyo wakaletewa taarifa FAT wenyewe Pamba wamesaluti wallahi.
Wewe Pamba yenyewe akasaluti bana, nendeni.
Tukaenda sisi kule Kenya
Madaraka Day mkafanya vizuri.
Madaraka Day tulifungwa 2-1 na Kenya, lakini kwa mbinde sana, na goli la kwanza tumeweza kuwafunga sisi.
Lakini kwa mbinde sana.
Walikufa kiume.
Bwana sikia bwana.
Sasa hiyo ni katika ukocha. Umewafundisha nani na nani katika wachezaji wako ambao wamepitia?
Yaani wachezaji wengi kwanza nilipokuwa Morogoro nimefundisha makapteni, tuseme katika Tanzania hii nimefundisha makapteni 6 wa timu ya taifa. Mohamed Mohameja nimemfundisha nikiwa Tanga. Yasini Abu Napiri, Mohamed goalkeeper yule, umfungi penalty yule.
Mohamed Mayele anaja goalkeeper. Tanzania 1 yule.
Tanzania wane wakati umfungi penalty yule nimemfundisha.
Alikuwa ni Simba yule.
Unauliza jibu.
Mzee ushabiki kabisa Yanga.
From Coastal Union to Simba, umfungi penalty Mohameja kirahisi.
Okay.
Naona bana. Nipo kwa Morogoro, Jela Mtagwa,
Aha.
Charles Boniface Mkwassa, Master mwenyewe nimemfundisha mpira.
Masa mwenyewe umemfundisha yule.
Master, katibu mkuu wa Yanga.
Katibu mkuu wa Yanga.
Humu mwenye kitabu humo ni unaona nimekuonyesha humo.
Kitabu hicho cha huyu ndiye Mbwana Samatta ambacho kinahusu maisha ya Mbwana Samatta.
Huyu ndiye Mbwana Samatta.
Okay, tutazungumzia.
Sawa sawa. Nime nini mle nimeonyesha Mbwana Samatta na Charles Boniface Mkwassa. Na mimi na kocha wangu Selebik alikuja kutufundisha hapa. Mzungu wa kwanza kuja katika nchi hii kuja kufundisha mpira. Na
Sasa historia inabidi twende na kurudi, twende na kurudi. Wakati huo unacheza mpira, uliwahi kucheza hadi timu ya taifa ama ulifika vilabu gani vikubwa vya Tanzania?
Sasa ndio nakwambia umo mwenye kitabu utakuta mimi na kocha Selebik kwenye timu ya taifa. Timu ya taifa mimi 1964, yes.
Timu ya taifa Tanzania. Hapo ulikuwa umetoka kwenye klabu gani?
Hapo
Ama zamani ilikuwaje timu ya taifa unachukuliwa tu from nowhere ama unapitia kama hivi vilabu vya Simba, Yanga, sijui Madui nini?
Hapo mimi polisi walikuwa wananikatalia, wananikatalia kucheza utumishi, kucheza kwenye timu za uraia.
Kwa sababu ya utumishi.
Kwa hivyo nilikuwa natokea polisi hapo. You can't believe.
Lakini kuna timu yote ya uraia ambayo ilikutamani?
Nimecheza Cosmo mwaka mmoja. Tukachukua ubingwa mwaka 65. Tulichukua ubingwa mwaka 65.
Wa ligi kuu
Wa ligi kuu.
ambayo zamani uliniambia inaitwa ligi daraja la kwanza.
Tulifunga timu zote. Ligi daraja ya kwanza. Ilikuwa inaitwa ligi daraja ya kwanza. What is that name?
Aha.
Unaona? Kwa hiyo nilichezea timu ya taifa. Kile kitabu kingine kiko wapi? Huyu ndiye.
Samatta huyu hapo Samatta,
Hebu lete. Unaona bana?
ambapo ulikuwa upo na wenzako uwanjani hapo eh?
Hii hapa hii. Unaona hii?
Eh?
Unaona hii? Mimi huyu hapa, kocha wangu huyu hapa, Milan Celebic. Huyu ndio mzungu wa kwanza kuja katika nchi hii kuja kufundisha mpira.
Eh?
Na alivyoambiwa achague mchezaji bora, akanichagua mimi kuwa mchezaji bora wa Tanzania wakati ule 1964.
Ah, bwana mzee. Kwa hiyo wewe kumbe uliwahi kuwa mchezaji bora wa Tanzania.
Kwa hivyo nimewahi kuwa mchezaji bora wa Tanzania na hakuna anayebisha. Nimesahau tu kikombe kiko kidogo mwenye nangu amekiharibu haribu. Nilikuwa nataka kukileta hapo waone.
Ungekuja nacho hapa eh.
Mchezaji bora wa Tanzania 1964.
Tanzania.
Unaona bwana?
Na katika kufundisha kwako labda haukuwahi kuitwa kwenye timu ufundishe timu ya taifa?
Mwaka 69 wakati tulipokuja hapa nikiwa Bukoba, nafanya kazi Bukoba. Timu yangu ilicheza mpira vizuri mpaka katibu wa baraza la michezo la taifa wakati ule alikuwa anahitaji kocha kwenda Ujerumani awe kocha wa taifa. Alini approach Salum Dosi, na bahati mzuri ananijua kwa kuwa nilicheza naye mpira. Nilisoma naye Mzumbe Secondary School. Alinijua akani approach, bwana, wengi wamekupendekeza bwana uende nini Ujerumani ukachukue ukochi ili ukochi timu ya taifa. Mimi nikasema hapana, mimi nabaki na polisi yangu. Sitaki kwenda Ujerumani kwenda kujifunza. Kujifunza ili niwe kocha kwa sababu kazi yangu sitaki kuiacha ya polisi.
Aha.
Kwa hivyo
Na iko kitabu sasa, kwa nini umeamua kutunga kitabu iko cha Samatta?
hiki nimeamua kutunga kitabu kwa sababu kuna simu napigiwa mpaka kero, mpaka saa 8 usiku, saa 6 usiku. Zingine zinatoka mpaka Norway, Uingereza. Mimi nashangaa. Nyinyi watu hii simu yangu nyinyi mnaipata wapi? Anasema mzee, siku hizi mtandao, dunia ni kijiji sasa hivi. Mimi nikimjua mtu Dar es Salaam na ukimuuliza una namba yangu ndio, ananipa ndio hii tunakupigia. Ilikuwa kwaje huyu mtoto mbona anacheza mpira namna hii? Wewe uliwahi kucheza mpira? Ndio nikamwambia lo, historia yangu mimi ni ndefu ya kucheza mpira. Mpaka polisi wakanikatalia nisijumuike jumuike na raia katika kucheza mpira. Walinikatalia.
Kwa hiyo kwa kitabu ni kinahusu maisha ya Mbwana Samatta.
Lakini hiyo kitabu na mimi natunga kitabu changu.
Cha kwako wewe sasa cha mzee Mbwana.
Kitakachoitwa Chimbuko la Mbwana Samatta, ili wajue huyu Mbwana Samatta kweli alitokea wapi.
Aha. Ambapo wewe mwenyewe utajielezea huko.
Haya yote haya. Nitajielezea mwenyewe watu wajue.
Hicho cha Samatta kimeshatoka.
Hiki bado hakijatoka.
Aha. Na cha kwako pia ukimaliza kitatoka.
Ikimaliza na chenye kitatoka.
Tutajua namna gani utaratibu wa kukipata na nini ilivyo. Nataka nikurudishe nyuma historia yako, tumemaliza hivyo kidogo angalau. Najua kuna mambo mengi sana. Kwenye utumishi hapo ndio ulipompata mamake Mbwana Samatta. Niliona picha moja na yeye alikuwa polisi.
Sawa sawa.
Sasa mzee, ilikuwaje mpaka ukamtokea polisi mwenzako? Mbona mzee? Ilikuwaje? Ulikutana polisi huko au vipi?
Ile bwana nilimuibukia shauri ya mpira huu. Sasa wakati tuko Bukoba pale tunacheza mpira, sisi tulikuwa tukawa tunazifunga timu zote. Na kwa walikuwa wamenijua mimi ni mchezaji wa taifa. Tena hiyo 1969 hiyo. Mimi mchezaji wa taifa nimekwenda Bukoba kule 1968. Sasa 69 pale tukaunda timu yetu, tukawa tunazifunga timu zote. Balimi, ilikuwa Mtungamo Seminary, ilikuwa wapi huku Ihungo Secondary School, alikuwa anacheza wakati wa Leopold Taso Mukebezi. Unaona bwana, Leopold Taso Mukebezi. Hili jina la Taso kwa taarifa yenu tu, hili jina la Taso nilimpa mimi au walilichukua kwangu hii Taso, kwa sababu wakati nawafundisha kwenye timu ya mkoa naambia ukitaka kudhibiti wachezaji wenye forward kali ni man to man taso, kwa Kiingereza hiyo man to man taso.
Leo sasa mkebe. Ah. Taso.
Sasa Leopold akiwa center half anawakumbusha wenzake taso man, taso man, kwamba usimwache mtu, man to man, taso man, taso man.
Man to man, man to man, yani
Basi likamkaa jina hili Taso. It started kutoka from mimi kumfundisha yeye mpira hivyo.
Sawa, sasa mimi historia nataka pale Maza yule ulimpataje mama? Hapo pale pale kwenye upolisi, maana mwisho wa siku wote mkawa polisi.
Okay, umerudi tena. Sasa
Mama ilikuwaje kuwaje? Ilikuwa kambini, ilikuwa kwenye nini mama?
Sasa wakati tunacheza mpira, yeye polisi na mimi polisi. Unaona bwana? Sasa timu ya polisi ndio ilikuwa kali pale Bukoba. Basi siku moja isiyokuwa na jina, siku moja isiyokuwa na jina, tukawa tunacheza na Balimi. Balimi ilikuwa timu kali, wakulima. Sasa timu yetu bahati mbaya sana haikuwa hata na muhaya mmoja mchezaji. Wote walikuwa watu wa kutoka nje. Wabondei, unasikia bwana?
Wabondei omu huko mzee utaja omu.
Wabondei wamo mle akina Mgaya.
Mgaya na nani tena?
Unaona bwana? Haya, kulikuwa na kijana mmoja anaitwa Bakari Mwaimu.
Bakari Mwalimu. Juzi tunakuja omu kumtaja mzee mmoja hivi Sembwana hivi, Juma Mbwana hivi.
Unaona bwana? Alijuma Sembwana tumecheza naye timu ya taifa.
Mzee omu kwa watoto wake wanacheza sana mpira, wanacheza hadi Coastal vitu kama hivyo.
Basi
Kwa hiyo naye uliruka naye majoka tu.
yule tumecheza naye yule timu ya taifa. Kwanza tumeanza katika timu ya mikoa, yeye anatoka Tanga, sisi tunatoka Dar es Salaam, tukacheza tukachaguliwa wote. Ali Juma Sembwana marehemu maskini.
Sawa. Kwa hiyo huko kwenye michezo na upolisi wako ndio ukampata mama.
Jua siku moja wakaja, mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja marehemu sasa, naye tulikuwa tunacheza wote mpira. Wakaja uwanjani pale wakawa wanasema, jamani, leo tunataka muifunge Balimi kwa sababu Balimi ilikuwa kali sana. Leo tunataka muifunge Balimi. Atakayefunga goli soda hii inatoa.
Soda ilikuwa ni balaa enzi hizo mpaka uumwe.
Mama Mbwana huyo wakati huo wala simjui.
Yeye ndio sema atatoa soda.
Ambaye atakayefunga goli. Nikaona sasa leo hapa kazi.
Mzee, soda imekutoa roho ukivunjika mguu mzee.
Soda bwana ilinitoa roho bwana. Na mimi kwa kuwa nilikuwa mchezaji wa taifa,
Ukapiga boli kinoma noma.
nikafanya mbinu, nikapiga chenga watu wote, nikapiga chenga watu wote, nikamimina mzinga, kipa ameodaka na kuingiza mwenyewe kwenye goli.
Watu huyo kama mama bwana la bwana usiniumizie wewe.
Nikavunja masharti ya mpira. Half time naletewa soda, nikanywa.
Baada ya soda tulipoendeleza sasa hapa.
Baada ya soda nikamuuliza, unataka lingine?
Haya bwana, tuachane na hiyo.
Haya.
Vipi katika uchezaji wako labda ustaa na mambo ni mengi, ulikuwa ni star ukiacha mbali labda soda ilivyokuunganisha na mama Mbwana ama mpira.
Yes, yeah.
Vipi enzi hizo kulikuwa usumbufu kuna kijana na wakina dada enzi hizo kama ambavyo vinatokea sasa hivi, ilikuwaje na wewe? Ujana wako ilikuwaje kutokana na mpira kwa kifupi?
Kwa kweli ilikuwa kero.
Watu walikuwa wanakufuata wadada na
Ndio maana vijana wa siku hizi wanashindwa, kwa sababu pesa wanapata, alafu vijana wa kike, wasichana wanawasumbua.
wanawasumbua.
Kwa hivyo kwa kuwa hela wanazo, wanasahau, wanafanya tu.
Wewe ulijikwepa vipi?
Lakini mimi nilijikwepa kwa sababu kwanza wakati wa hela tulikuwa hakuna. Yaani mpira unacheza kwa nini tu?
Hobby.
Kwa hobi na mapenzi. Unaona bwana? Lakini nakumbuka siku moja nilikwenda Tanga kwenda kucheza na Coastal Union, Cosmopolitan.
Hapo ulikuwa unacheza timu gani?
Tulikuwa mabingwa. Nilikuwa na karatasi ile, niliwafunga
Costa.
Coastal Union goli 2 mimi peke yangu. Unaona? Basi nikaenda kule wakawa wananitafuta mimi. Samatta yuko wapi wa Cosmo? Samatta yuko wapi? Lakini Marijani Shabani na marehemu Mansuga Magram wakawa wamenificha.
Wadada ndio walikuwa wanakutafuta.
Wadada wananitafuta
Wadada Tanga suruali ingetosha maji.
zaidi ya 20.
Yaani singeondoka.
Naona waje leo toka leo tusingeondoka. Lakini ikafichwa. Kwa hivyo mimi nilikuwa mwangalifu kweli, na ndio maana namfundisha kijana wangu toka Samatta pamoja na Mohamed Samatta leo anacheza mpira.
Samatta.
Wote leo wanacheza leo.
Okay.
Huyu anacheza Genki saa 9:30 na yule anacheza saa 10 Mbeya kule na Mbeya City.
Na Mbeya City.
Unaona?
Aha. Kwa hiyo nidhamu unatumia ukocha wako kuwafundisha vijana wako mpira na nidhamu.
Kwa hiyo na sana, kwa sababu nidhamu hii wanaipata kote kote. Kwa mama alikuwa polisi na mimi mwenyewe nilikuwa polisi. You see?
Adhabu gani kubwa ulishawahi kumtandika mwanao kutokana na utundu wote aliofanya?
Kwa hawa wawili hakuna, lakini wanapata adhabu ya uwanjani.
Adhabu gani unawapa uwanjani?
Penalty wakikosa, kwa sababu niliwafundisha namna kupiga penalty. Penalty wakikosa 2000 shillings wakicheza ndondo huko, lakini ndani ya stadium wakikosa penalty 5000 shillings.
5,000.
Mbwana alikosa penalty moja Msumbiji.
Taifa ile.
Alikwepa kupiga penalty, lakini ikatokea Mbwana lazima upige penalty ya 9. Penalty ya 9 amekwepa, akapiga akakosa.
Ikabidi akupe 5,000 yako.
Ikabidi anipa 5,000 yangu. Aliporudi Msumbiji tu, mzee lete hapa. Kwa sababu
Na ulimfundisha vipi kupiga penalti? Penalti pigwe.
penalty, kwa faida ya watazamaji,
Na wasikilizaji pia.
penalty kuna misingi mitano ambayo unatakiwa uzingatie namna kupiga penalty. Hiyo hata ukiwa nini hukosi penalty. Kwanza uweke ule mpira mwenyewe pale kwenye ushike mwenyewe uweke, sio akuweke mtu.
Ushike mwenyewe. Kwa hiyo akiweka kuna nini? Akiweka kuna nini?
Of course ni imani tu.
Imani.
Lakini kwamba unaweka mwenyewe sawa sawa. Sasa unapojipanda nyuma usiende zaidi ya hatua 4.
Unaporudi nyuma.
Usiende zaidi ya hatua 4. Ukienda zaidi ya hatua 4 tu umekosa penalty. Kama juzi mmoja akakosa penalty, amekwenda hatua 4, 5, 6, akawa huyo tayari penalty kakosa. Kweli akapeleka juu.
Yule itakuwa yule ya maadhi yule itakuwa.
No, ngoja wewe. Kwa hiyo hiyo namba moja hiyo.
Ambaye bado haijatua. Ambaye bado haijatua mpaka sasa hivi.
Ya maadhi haijatua.
Ukishaweka mpira na ukishajipanda hatua 4 tu isizidi hapo, unaanza kuchagua upande kwamba mimi nakwenda kupiga upande gani, kushoto au kulia. Hata kama unamwona kipa analini upande ule ule wakati unaosogelea mpira, piga kule kule ulikochagua. Hicho ndio mbwana kilimshinda Msumbiji hicho, kwamba aliona kipa anakwenda kule, nichague upande huu, kapiga, kampa kipa mkononi.
Ipigwe wapi? Katikati, chini, juu?
Sasa mbona una haraka haraka na mimi ndio nakwambia sasa.
Mzee una mambo mengi na muda ule. Ndio maana tunabidi tukupelekee kispoti sport.
Kwanza
Unajua usituletee unajua mzee hapo. Usituletee mambo slow hapa.
we mbonde hujui kama mimi Mzaramo.
Salamu endelea.
Unapiga, unachagua upande, alafu unalenga mstari wa goli. Usipeleke mpira juu kwa sababu mikono ya kipa iko juu. Unapopiga chini, kipa ana uamuzi wa aina mbili: nianguke niudake kwa mkono au niupige kwa mguu. At that time ukasoma mpira nayo nini sharti la tatu, upige kwa speed ya 50 au 60 kilometers per hour mpira ule. Usiupeleke taratibu.
Inabidi uende fast. Wakati anafanya maamuzi ya mguu ama mkono, inawezekana ukawa umeshapita.
Imeshapita. Unaona mane, unajipanda hatua 4, unachagua upande wa kupiga, unalenga mstari wa goli, usipige juu kilomita 60 au 50, mpira wako unaokwenda kwenye goli, ukosi penalty.
Aha. Na ukirudi nyuma zizidi hatua 4.
Ikirudi nyuma isizidi hatua 4.
Sawa, tunaye Mbwana Ally Samatta Pazi, baba mzazi kabisa wa Golden Boy Mbwana Samatta ambaye leo hii anacheza pale Genk ya Ubelgiji.
Ubelgiji, Belgium.
Ubelgiji, eh? Na vile vile na mwanaye vile vile anacheza kule Mbeya City leo. Nataka tufahamu hapo historia, lakini msikilizaji kama una lolote 07.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.